Tunashukuru sana na tunakubaliana na tunaelewa na tunathamini sana mchango wenu. Wingi huu hapa mimi mwenyewe mpaka umenishangaza yani ni jambo kubwa sana. Hilo la kwanza lazima niwapongeze. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu tu ya lengo moja. Tunafahamu kwamba tarehe 4 pale Mlimani City kutakuwa kuna show kubwa sana miaka 20 ya dada mkuu. Kwa hiyo tupo hapa kwenye duka la Vunja Bei. Ni kwa sababu tu Vunja Bei pia ni sehemu mtu ambaye yupo katika kuweza kwenda kuiwezesha historia ya miaka 20 ya Lady Jaydee. Kwa hiyo cha kwanza ningependa kwanza nimkaribishe CEO wa Vunja Bei Fred. Atakuja kuzungumza hapa machache ili wote tuelewe ni nini kinachoendelea, and then atakuja mwenyewe dada mkuu na atamaliza.
Kama alivyonitambulisha Bwana Beka, mimi naitwa Fred Vunjabei, mtendaji mkuu wa kampuni ya fashion ya Vunja Bei. Kwa sababu mimi ndio mwenyeji, nadhani ni vyema zaidi nikasema tumekuja kufanya nini hapa. Kama mnavyofahamu, imeshasemwa tayari, tarehe 4 tutakuwa tuna event kubwa sana ya dada yetu Komando Jide ambayo tunafanya miaka 20 ya Lady Jaydee kwenye game. Miaka 20 sio mchezo. Kwa hiyo ni kama tunafanya kama sherehe pia, tunasherehekea mapambano mengi aliyopitia madam. Kwa hiyo sisi kama Vunja Bei tulikuwa ni partners na bado sisi ni partners kwenye hii issue, lakini nafasi yetu kubwa sisi ndio mawakala wakuu wa kuuza tiketi za event hii na tunafanya vizuri kwenye tickets. Watu tunashukuru mmesupport, wametokea kwa wingi sana, tumeuza tiketi nyingi sana mpaka sasa. Na kwa sababu mimi ndio muuza ticket, niseme kwamba tiketi za VVIP mpaka sasa ziko sold out. Tiketi za VIP zimebaki chache na tiketi za mzunguko ambazo ndo shilingi 50,000 50,000 na zenyewe zimebaki chache sana. Kwa hiyo leo Lady Jaydee atakuwepo hapa hapa dukani. Kwa hiyo anayetaka ticket aje hapa dukani siku nzima, JD yupo hapa mpaka saa 4 usiku atakuwa anauza mwenye tiketi. Lakini itategemea kama zitakapokata, muda zitakaokata ndo nadhani muda atakaoondoka, kwa sababu naamini leo itakuwa ndo siku ya mwisho kuuza tickets. Sidhani kama zitapatikana zaidi hapo, kwa sababu tickets zimegombaniwa sana. Sasa nimpongeze kwanza Lady Jaydee kwamba watu wamempokea vizuri sana, kwa sababu sisi ndo tunauza tickets, sisi tumeanza kuyaona mapokezi mapema kabla yeye ambaye atayaona pale siku ya show. Kwa hiyo niwakaribishe Watanzania wote kwenye show, na sisi tutakuwepo na tunaendelea kusupport ndugu zetu wasanii ambao wanaendelea kufanya vyema, sisi kama Vunja Bei. Kwa hiyo kwa niaba ya kampuni ya Vunja Bei, nimshukuru Lady Jaydee kwa kutupa pamoja na uongozi wake, uongozi wao, management yao kwa kutupa nafasi hii sisi kuwa mawakala wa uuzaji wa tickets. Na kama mtu mwingine anataka kufanya kazi na sisi kwenye tickets, sisi tuko vizuri kwa sababu tuna distribution network kubwa Dar es Salaam. Tuna maduka 6. Kwa hiyo mtu yote anayetaka duka ya sehemu kubwa ya Dar es Salaam sisi anaweza kutufikia. Tuna maduka Kinondoni, Kariakoo, tutakuwepo Sinza, tuna maduka matatu Sinza. Kwa hiyo kwa yoyote anahitaji kufanya kazi na sisi pia nimkaribishe. Kiacha tu Jide ambaye ametuamini na ukitupa sisi kazi tunafanya vyema. Nadhani ndio maana watu wengi wamekuwa wakituamini. Lakini niseme tu Jide, asante sana kwa nafasi mliotupa. Nashukuru.
Shukrani.
Mimi yangu ni hayo machache tu.
Niwakaribishe sana wote kwenye event yetu ya tarehe 4 Ijumaa pale Mlimani City. Na vile vile sidhani kama kuna jambo ambalo ni tofauti na yaliyoongelewa. Mambo mengi sana tayari nishaongea karibia kila kitu. Pengine niwakaribishe kama kuna mtu anataka, kuna jambo ambalo halijawa clear kuhusiana na event ya Ijumaa, niko tayari kulielezea, lakini ni kama ambavyo matangazo yanasikika na kama ambavyo matangazo yanaonekana, kila kitu kinaenda hivyo. Atakuwepo TID, atakuwepo Domokaya, atakuwepo Harmonize, atakuwepo Zuchu, atakuwepo mwingine bana sana napoteza memory na mimi mwenyewe, na atakuwepo Karin, atakuwepo Maunda Zorro, atakuwepo Mwasiti.
Wewe mwenyewe. Wewe. Karen.